Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo Mungu ametupa neema ya kujifunza. Mungu ametupa neema ya kujifunza. Leo tuna topic nzuri ambayo nataka nikufundishe mtu wa Mungu popote pale ulipo, utembee na ukuu wa Mungu katika jina la Yesu. Leo tunataka tujue na tujifunze kwamba kuna ofisi tano katika huduma. Kuna ofisi tano katika huduma ya ufalme wa Mungu hapa duniani. Unapochagua kumtumikia Mungu, lazima uchague ofisi. Kuna ofisi, kuna karama. Lazima tusichanganye hivyo vitu. Watu wengi wanahisi karama zetu ndo ofisi zetu. Hapana. Kuna ofisi mahali pako pa kufanyia kazi, lakini pia kuna kitendea kazi. Kwa hiyo karama ni kitendea kazi, lakini ulikoitwa hiyo ndo ofisi yako. Sasa kuna ofisi kuu tano tu hapa duniani kwenye maandiko matakatifu, lakini kwenye ufalme wa Mungu hapa duniani. Wengine ni mitume ambao ni apostles, kuna wa pili ni manabii ambao tunawaita ni prophets, lakini watatu ni wainjilisti, evangelisti, wa nne sana sana ni walimu ambao wale walimu tunawaita ni teachers, lakini watano ni wachungaji, pastors. Sasa kila ofisi inakuwa na jukumu au assignment, kazi. Unajua kwamba mimi kama ni apostle kazi yangu ni 1, 2, 3. Kama ni nabii kazi yangu ni hii. Kama ni mwinjilisti kazi yangu ni hii. Mwalimu kazi yangu ni hii. Mchungaji kazi yangu ni hii. Sasa kwenye utendaji huo unaweza Mungu akupe neema ya kibali fulani cha karama. Sasa tuanze na apostle. Apostle huwa tunasema ni dole gumba. Dole gumba ni mtu wa aina gani? Dole gumba ni mtu ambaye sana sana na mamlaka na ishara yake ni ya simba kwa jina la Yesu Kristo. Ina maana yule ni mtu ambaye ni mtu wa aina gani? Cha kwanza ni mtu ambaye ana nguvu kiroho na kimwili, lakini pia ni mtu ambaye yeye kazi yake ni kujenga kanisa la Mungu. Ndio maana Paulo kwenye kitabu kile cha Mathayo anakuambia, ndani juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitoishinda. Lazima ili uweze kujenga kanisa, lazima uwe tayari na nguvu. Ndio maana Yesu akambadilisha, wewe hutoitwa tena Simon, bali utaitwa Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Mungu anapotaka kujenga kanisa kwa kutumia mtu fulani, anahitaji mtu mwenye nguvu ya kiroho ili adui asipate access kwenye yale maisha ya watu wale. Kwa hiyo apostle kazi yake ni kueneza Injili ambayo sasa ni kuwabadilisha watu na kuweka kwenye misingi ya makanisa. Sasa apostle anaweza ajenge kanisa na awaachie wachungaji waichunge. Lakini pia apostle ni mtu ambaye sana sana yeye anapiga madhabahu ya giza na kuharibu kazi za kichawi na kuwabadilisha watu kutoka kwenye uganga ili waanze kuokoka. Ndio maana tukifuatilia wakina Petro, wakina Paulo walipoeneza Injili wakaenda kuwabadilisha watu, kazi za giza zilikuwa zinaharibiwa, madhabahu inajengeka na Mungu anafanya kazi na wale watu. Lakini wa pili ni manabii. Manabii ni watu wa aina gani? Manabii ni watu wenye ishara ya tai, watu wanaoona mbali, watu wanaoshika kwenye kidole hiki cha pili kile cha kukanya na kuonya. Wao wanabeba sauti ya Mungu moja kwa moja. Ina maana ni watu ambao wanamsikiliza Mungu na kuleta taarifa kutoka kwa Mungu kuja kwa wanadamu. Ndio tunaona manabii wengi wakina Jeremiah, wakina Ezekiel, wakina Hagai, manabii wengi wakina Amos. Kwa hiyo ni aina ya manabii ambao wao walikuwa kazi zao ni kubeba ujumbe wa Mungu. Wakina Samueli tunawaona pale. Kwa hiyo wale kazi yao sana sana makanisani ni kuonya, lakini pia kazi yao sana sana wao ni kama wana magamba, wanaweza kujivua, lakini watu wenye hasira, hususan watu wanapokuwa wanatenda dhambi. Ni watu wanaoichukia dhambi sana na hawawezi waka-entertain mtu yeyote. Lakini pia unabii ina maana unazaliwa kwenye uaposto. Ina maana aposto anaweza kumzalisha nabii na kumwombea akawa nabii. Lakini aina ya tatu watu wanasema ni wainjilisti. Wainjilisti ni watu wa aina gani? Ni watu wanaozunguka mataifa na mataifa au sehemu tofauti tofauti kukusanya kondoo. Sasa wanapokusanya kondoo, Ina maana wanamletea mchungaji ili awalinde. Kwa hiyo wainjilisti ni watu ambao utashangaa muda mwingine hawana makanisa, lakini wao ni kuhubiri, labda kuwa na mikutano, makongamano fulani fulani, au kuzunguka nchi fulani fulani, au kuzunguka mitaani ili waweze kuwakusanya watu kuwapeleka kwa Kristo. Kwa hiyo ni watu ambao sana sana wanakanya watu na kuwahitaji watu waweze kumjua Mungu na kumrudia Mungu. Lakini wa nne ni mwalimu. Mwalimu ni mtu wa aina gani? Mtu ambaye sana sana anaendesha seminars tofauti tofauti, akiwafundisha watu neno la Mungu, akiwanyambulia, ili akihitaji watu wamjue Mungu kupitia neno lake, na kuwafundisha na kuwaelekeza na kuwaongoza na kuwafungua ufahamu ili waweze kulijua neno na kuliamini neno. Lakini cha wanne ni wachungaji. Hawa wana neema ya kulea kondoo, kuwakusanya kondoo wasitawanyike na wawalinde dhidi ya mbwa mwitu. Ina maana pia hawa ni watu ambao wana neema ya kuwaongoza na kuwa tayari muda mwingine hata kutokanya, lakini wazidi kuwakusanya ili wasipoteze hata mmoja. Ndio maana Yesu Kristo akaitwa mwana-kondoo, mwana-kondoo wa Mungu, lakini pia akaitwa mchungaji anayewakusanya kondoo na kuwalea. Sasa hizo tunasema ni ofisi za kila mtu. Kwa wewe mtumishi lazima ujue kwamba mimi nimeitwa kwenye ofisi gani, na kama ni ofisi nifanye majukumu gani. Kwa sababu ukifanya majukumu ambayo wenda si, utabe disappointed. Kwa mfano, wewe ni mchungaji au mwinjilisti au mwalimu na hauna uwezo labda wa kuwafungua watu, kwa hiyo ukalazimisha, ina maana unaweza kupata. Ndio maana ukishangaa kuna makanisa fulani fulani, mchungaji anaingia anahubiri, baada ya kuhubiri hakuna tena deliverance, watu hawafunguliwi na watu wanaondoka kwa amani. Kwa hiyo watu wanaondoka na matatizo yao. Kwa hiyo nguvu kubwa na huduma ambazo ni kubwa, ina maana ni aposto na utume na unabii. Hivi ndi vitu ambavyo vinawabadilisha watu, na hapo adui anaanguka shetani. Kwa sababu maandiko yanasema kwamba ufalme wa Mungu huwa haupo katika neno bali upo katika nguvu. Kwa hiyo bila kujali wewe ni aposto, bila kujali wewe ni nabii, ni mwinjilisti, ni mwalimu, ni mchungaji, Mungu anaweza kukupa karama yoyote. Unaweza uwe ni mponyaji, unaweza uwe upate karama ya imani, unaweza upate karama ya kupambanua roho, unaweza upate karama ya kunena kwa lugha, unaweza upate karama ya hekima, maarifa, unaweza upate karama ya imani, unaweza upate karama ya kinabii. Sasa Mungu anaweza kupe jinsi apendavyo. Roho anaweza kupe karama bila kujali upo ofisi gani. Ndio maana unaweza ushangae kuna watu leo ni wachungaji lakini wana roho za kinabii, lakini pia wana roho za utambuzi wa kuweza kujua yanayoendelea. Lakini unaweza ukute mwingine ni mwalimu lakini anafanya deliverance. Kwa hiyo bila kujali una nini, lakini yote kwa yote unaweza kuyajumlisha. Ndio maana unaweza ushangae ni mtu ni aposto lakini ana uwezo wa kinabii, ana uwezo wa kuinjilisha, ana uwezo wa kufundisha na uwezo wa kuchunga. Hayo yote pia Mungu anaweza kukupa neema na uwezo wake. Mungu akupe neema uweze kujitambua, uweze kujua amekuita kwenye nini ili ukamtumikie Mungu haraka sana. Unaweza upate mafundisho. Mimi nawafundisha watu kama una kiu ya kumtumikia Mungu, kama una kiu ya kuhitaji kuwa ni mtu mkuu duniani ambaye unambeba Mungu na kumweneza hapa duniani bila hofu, basi tutakufundisha na nina vitabu vya kukuongoza ili ukawe mtu mkuu atakayekuwa ni mtumishi mkubwa sana duniani katika jina la Yesu. Mungu nawapenda, Mungu azidi kuwalinda na kuwabariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.